Katika harakati za kukuza soka mkoani Arusha, ambapo mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo, ambaye ndiyo mwanzilishi wa ligi ya Chuga Cup, amefanya zoezi la ugawaji wa jezi ikiwa ni kuelekea hatua ya robo fainali, huku akibainisha malengo ya ligi hiyo ikiwa ni pamoja na kuwa na timu itakayowakilisha jiji la Arusha kwenye michuano ya ligi kuu.
Tunavyoona leo tumekutana hapa kwa kushirikiana na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha pamoja na wadhamini wetu wa Lake Energies kwa ajili ya kuweza kugawa jezi kwa hatua inayofuata sasa, hatua ya robo fainali. Malengo makubwa ya Chuga Cup yalikuwa ni kutoa fursa kwa vijana mbalimbali wa jiji la Arusha ili waweze kuonyesha vipaji vyao. Watu wengi sana wanaangalia ligi kuu, lakini huwezi kuwa na ligi kuu kama hautakuwa na msingi. Msingi wa kwanza ni kutambua vipaji vya vijana mbalimbali kutoka kwenye mitaa na kwenye kata zetu mbalimbali. Na hilo ndio lengo kubwa la Chuga Cup. Nimesema mashindano haya ukiona ukiwa na timu 32, ukiwa na kata 25, kila kata itoe timu, maana yake utatafuta vipaji kwenye kila kona ya jimbo hilo, lakini pia na kona nzima ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo Chuga Cup imetoa fursa mbalimbali kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya vipaji vyao, lakini pia haya ni maandalizi. Kama mnavyoona, kilio kikubwa cha watu wa Arusha ni kuwa na timu ya ligi kuu. Sasa huwezi kuwa na timu kama haujasaka vipaji, kama haujakuwa na wachezaji wa uhakika. Kwa hiyo tumeanza na hatua ya chini kabisa ya kusaka vipaji, lakini pamoja na haya pia nikiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Arusha mjini, tumeendelea kujenga hoja kupitia jimbo la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeweza kupata fursa kupitia AFCON mwaka 2027. Mkoa wetu wa Arusha na wenyewe pia ni miongoni mwa mikoa michache nchini Tanzania ambayo itajengwa viwanja vya kisasa vya mpira. Mmoja utajengwa Dodoma na mwingine utajengwa hapa Arusha. Hiyo itakuwa ni fursa sana. Leo vijana kutaka kufanya mazoezi watakuwa na uwanja mkubwa wa kimataifa na wa kisasa, lakini bado pia mashindano mbalimbali yatakuja kwenye jiji letu la Arusha. Unavyoona uwanja kwanza ukiuloketi Arusha, maana yake kwamba hata nchi jirani ya Kenya pia wakifanya mazoezi wanaweza wakafanya hapa. Hata baadhi ya timu nyingine zinaweza kaamua pia kuchagua mechi zao zichezewe Arusha kwa sababu watakuwa na uwanja wa kisasa, na tumeona pia uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid na wenyewe pia utakwenda kuboreshwa, utakuwa ni uwanja wa kisasa zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa fursa hii aliyotupatia kama wananchi wa jimbo la Arusha mjini, na hasa ukizingatia kwamba uwanja unakwenda kujengwa kwenye kata ya Olmot. Ile kata ni miongoni mwa kata ambazo ziko nyuma sana. Kitendo cha kupelekewa tu uwanja tunakwenda pia kuongeza fursa ya kimaendeleo kwenye lile eneo. Tunajua uwanja mkubwa ukijengwa pale kutakuwa kuna fursa mbalimbali, watajenga watu magesti kuzunguka, maana pakiwa na mechi kubwa kubwa watahitaji watu kuweza kulala pamoja na masuala mengine. Lakini pia hata uwanja wenyewe utakapokuwa unajengwa, sababu ni uwanja mkubwa, utatoa pia fursa ya ajira kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo ni fursa kubwa, sisi kama watu wa Arusha tumeipokea kwa mikono miwili, lakini fursa ambayo pia pakiwa na mechi kubwa kubwa watu wakija kucheza hapa watahitaji kulala, mahoteli yetu yatatumika, guest house zitatumika. Kwa hiyo tumepatiwa fursa kubwa sana. Ukiacha AFCON peke yake, lakini pia hata baada ya AFCON uwanja utaendelea kuwepo na utaendelea kuwa ni fursa kubwa kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini.
Mashindano haya kwa ujumla yamekuwa na hamsha hamsha kubwa na ushindani mkubwa kwenye hatua ya 36 bora mpaka sasa hivi tunapoenda kwenye hatua ya robo fainali. Tumekuwa na changamoto baadhi, lakini tumeenda kuzitatua tukiamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo tunasema tunawahitaji na tunawaomba wadau wengine wafike viwanjani waje kuzitia motisha timu zetu hizi ambazo zimepata bahati ya kufika robo fainali, ili basi vijana hawa, na lengo ya mashindano haya kuhakikisha kwamba vijana wakae vijiweni bure, hawaende kwenye starehe ambazo ni hatarishi, wafike viwanjani waweze kupata burudani.
Nao viongozi wa soka mkoani Arusha wametoa rai kwa waamuzi wa ligi hiyo kuzitafsiri sheria ipasavyo ili haki ipatikane kwa washiriki watakaoshiriki mashindano hayo.
Waamuzi ni binadamu. Sasa kama mzungu ametuletea mpaka VAR, lakini kuna wakati hiyo VAR yenyewe kuna maamuzi yanatokea unakataa kabisa, hii hapana, hii mbona hakuna body contact, lakini mwamuzi amesema it's a penalty. Hii mbona ni onside, lakini mwamuzi anasema it's offside. Kwa hiyo niwaombe sana tupunguze miemko viwanjani, tuepuke vurugu. Tuko kwenye hatua kubwa. Tunapofanya vurugu, unaweza ukawa unajifurahisha wewe kwa wakati huo, lakini unatufedhesha sisi wadhamini pamoja na kampuni ya Chuga Cup chini ya Mheshimiwa Mbunge.
Unatukatisha tamaa. Mpira una matokeo haya kwenye haya mashindano yetu, maana yake ni lazima mtu mmoja aage. Kwenye hatua ya awali ya makundi ya timu 32 ndio ulikuwa na matokeo matatu, kwa maana ya sare, kushinda pamoja na kushindwa. Sasa hivi tuna kushinda na kushindwa peke yake, hatuna sare, na ndio maana zikiisha dakika 90 mtaenda kwenye mikwaju ya penalty, zitapigwa mpaka siku inayofuatia kama mshindi atapatikana.
Sisi tunashukuru mashindano haya, tunamshukuru mbunge kwa kuweza kuanzisha mashindano haya, yamerudisha awareness na ufahamu pia na mwamko wa mpira katika mkoa wetu na wilaya yetu kwa ujumla. Arusha kidogo kwa miaka 4 sasa ilififia, hatuna timu ya ligi kuu. Tunazo timu za championship na madaraja ya chini. Kutokana na mashindano haya, mimi naamini tutarudisha vipaji vyetu na pia tutaweza tena kutengeneza upendo na kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu na kuweza kurudi tena juu kuweza kupata timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tumshukuru mbunge na tunaomba watu wamuunge mkono na wadau wa mpira wajitokeze kwenye viwanja vya mipira kwa ajili ya kurudisha Arusha kwenye ramani ya soka. Sisi kama makocha pia tunashukuru kwa mashindano haya, maana tutaona vipaji vingi vipi ambavyo tutavitumia kwenye maligi daraja la tatu na zingine. Kwa hiyo sisi tumshukuru mbunge na tunaomba chama cha mpira wasimamie mashindano yaishi vizuri, bingwa wa haki apatikane na mwenye uwezo kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo mashindano haya yamekuwa ni mwanga na faraja kwa watu wa Arusha. Kwa hiyo tuzidi kumshukuru mbunge na tumtakie kila laheri kwenye mipango yake ya kuendeleza mpira kwenye eneo letu na jimbo letu la Arusha.
Ikumbukwe mnamo tarehe 19 mwezi Agosti, ligi ya Chuga Cup ilizinduliwa rasmi na mechi ya ufunguzi kati ya Engutoto na Kaloleni FC, na hivi sasa ni kuelekea hatua ya robo fainali mara baada ya hatua ya makundi kumalizika. Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.